Je, Taifa Stars watafikisha alama 9 hapo kesho katika mchezo wao wa tatu katika makundi ya CHAN mwaka 2024? Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Update zinapatikana kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na huu ni mchezo mwingine mzito kati ya Taifa Stars dhidi ya Madagascar. Timu ya Taifa Tanzania itashuka dimbani majira ya saa 2 usiku kukipiga na Madagascar. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco anasema anajua Madagascar watakuwa wanakwenda kwa kujilinda.
Tunatarajia ugumu fulani au ugumu mzuri kama ambao tumepata mechi iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiri tumerudi katika kitu kizuri ambacho tumeweza kucheza na kitu kizuri ambacho kipo Madagascar tumeweza kuwaona anacheza, na naamini kwamba hata CECAFA tulikuwa nao COSAFA tuliwaona kule, most of them. Nafikiri wana wachezaji 14 ambao tushakutana nao kule. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kwa kwetu sisi ni timu ambayo tayari tushaweza kuiona their strategies na weakness and strong point zao. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi, na mechi iliyopita imetufunza kitu kiasi fulani, tukiona kwamba walikuwa wanacheza low block nyuma. Kwa hiyo tumelifanyia kazi kwa siku mbili theory and practical, siku mbili tatu, siku mbili ambazo tumepata muda. Tuko tayari na naamini kwamba tutakutana na hicho kitu. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna destroy hicho kitu kwa kesho. We want to win all of four games. So I believe that tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa pamoja wote, au tuna wachezaji wazuri katika kikosi chetu. Sisi hatuna wachezaji ambao labda utampumzisha au mchezaji mwingine. Naamini kwamba wote ambao tumewaselect wako katika kiwango kizuri. Kwa hivyo sisi hatuja qualify. Sisi hatuja qualify bado, sio tunahakikisha kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho. Kwa hivyo hakuna haja ya labda kumtafuta mchezaji gani, na mimi naamini tuna squad nzuri na mmoja mchezaji yote ambaye atapata nafasi anaweza akacheza na akatuwakilisha vizuri.
Mmoja kati ya watu waliozungumzia mchezo huo ni golikipa Aishi Salum Manula, akizungumza kwa niaba ya wachezaji wa timu ya taifa Tanzania. Hapa anafunguka namna ambavyo wao wamejipanga.
Kwanza asante, lakini kubwa ni kwamba tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji, akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kutusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa ambacho tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi, kwa sababu tutakapopata ushindi tutajiwekea katika mazingira mazuri zaidi na hata kutupunguzia pressure ya mchezo wa mwisho, kwa sababu tutakuwa tuna mchezo wa mwisho tunapanga tu kwamba tunataka tumalizeje kwenye kundi ili tukakutane na nani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa niaba ya wachezaji waweze kujitokeza kwa wingi kesho kuhakikisha tunavuka matarajio yale ambayo tumekuwa tukiwaona kwenye mechi mbili zilizopita. Hata kama tukijaza uwanja itakuwa bora zaidi, tukianza kushangilia katika dakika kwanza mpaka ya mwisho, nadhani itatupa nguvu zaidi na hamasa katika mchezo ambao akili zetu zinatuambia tunatakiwa tuende tukashinde ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda robo finali.
Ikumbukwe Stars tayari wana alama 6. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa. Nini yatakuwa matokeo? Andika kwenye comment hapo nini utabiri wako itakuwa vizuri zaidi. Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Update zinapatikana kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.